Kurudi kwa Donald Trump katika ikulu ya Marekani kunaweza pia kuwa ni ushindi kwa mmoja wa wafuasi wake ambao wanaonekana Elon Musk. Wanasema mtu tajiri duniani alisalia na Bwana Trump usiku wa uchaguzi huko Florida katika makazi yake wakati matokeo yalipokuwa yakitolewa. Watu wa Marekani walimpa Donald Trump mamlaka ya wazi ya mabadiliko usiku wa leo, Bwana Musk aliandika katika mtandao wake wa X huku ushindi wa Bwana Trump ukianza kuonekana. Na katika hotuba yake ya ushindi katika Palm Beach kule Florida, Trump alitumia dakika kadhaa kumsifu Bwana Musk na kusimuliwa kufanikiwa katika ushindi na kurusha angani roketi ambayo imetengenezwa na kampuni yake ya SpaceX. Bwana Musk aliunga mkono chama cha Republican mara tu baada ya jaribio la kutaka kumuua Bwana Trump kule Pennsylvania. Akiwa ni mmoja wa waungaji mkono muhimu wa rais mteule, bilionea huyo wa teknolojia alichangia zaidi ya dola milioni 119 sawa na euro milioni 92 kufadhili kundi la kumuunga mkono Bwana Trump la Super PAC ambalo lilimfanyia kampeni Donald Trump. Pia alitumia wiki za mwisho katika siku kabla ya uchaguzi kuendesha juhudi za kuhamasisha watu kujitokeza kupiga kura katika majimbo ambayo yalikuwa ni muhimu kwa wagombea wa urais ili kushinda uchaguzi, pamoja na zawadi ya kila siku ya dola milioni 1 kwa wapiga kura katika majimbo hayo. Zawadi hiyo ikawa ni mada ya pingamizi la sheria, ingawa hakimu baadaye aliamua kuweka wazi kwamba swala hilo lina haki na linaweza kuendelea. Baada ya kuweka jina lake, pesa pamoja na jukwaa lake nyuma ya Trump, Bwana Musk ana mengi ya kupata kutokana na kuchaguliwa tena kwa Bwana Trump. Rais mteule amesema kuwa katika muhula wa pili atamwalika Bwana Musk katika utawala wake ili kuondoa ubadhilifu wa serikali. Bwana Musk ametaja juhudi ambazo zinawezekana kuwa ni idara ya ufanisi wa serikali au Doge, anasema jina la sarafu la kidijitali ambalo ameitangaza. Mfanyabiashara huyo pia anaweza kufaidika na Rais Trump kupitia umiliki wake wa SpaceX ambayo tayari inatawala kibiashara na kutuma satelaiti za serikali angani. Akiwa na mshirika wa karibu kabisa katika ikulu ya Marekani, Bwana Musk anaweza kutafuta kujinufaisha zaidi kupitia uhusiano huo pamoja na serikali. Bwana Musk amewakosoa wapinzani ikiwa ni pamoja na Boeing kwa muundo wa kandarasi zake za serikali ambazo anasema kwamba zinawakatisha tamaa kumalizia miradi ya bajeti na kwa wakati. SpaceX pia imehamia katika kuijenga satelaiti za kijasusi, wakati Pentagon pamoja na mashirika ya kijasusi ya Marekani yanaonekana kuwa yako tayari kuwekeza mabilioni ya dola katika mpango huo. Wanasema Tesla ambayo imetengeneza magari ya umeme Bwana Musk inaweza kuvunja au kuvuna faida kutoka katika serikali ambayo Trump amesema itatambulika kwa mzigo mdogo zaidi wa udhibiti. Tesla ambayo imetengeneza magari ya umeme ya Bwana Musk inaweza kuvuna faida kutoka katika serikali ambayo Trump amesema itatambulika kwa mzigo mdogo zaidi wa udhibiti. Mwezi uliopita tu, wakala wa Marekani ambaye anasimamia udhibiti katika usalama barabarani alifichua kuwa anachunguza mifumo ya programu ya Tesla ya kujiendesha katika gari. Bwana Musk pia amekashifiwa kwa madai ya kutaka kuwazuia wafanyakazi wa Tesla kujiunga na chama cha kutetea maslahi yao. Wafanyakazi wa United Auto Workers walifungua mashtaka dhidi ya Trump pamoja na Musk baada ya wawili hao kuzungumza juu ya Musk akisema kwamba angeweza kuwafuta kazi wafanyakazi ambao wanaogoma wakati wa mazungumzo juu ya X. Trump pia ameahidi kupunguza ushuru kwa mashirika ya matajiri. Hiyo ni ahadi nyingine ambayo Bwana Musk huenda atatumaini ataitimiza.